Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa ST Bongo, it's another beautiful time tena tunakutana hapa na hapa ndio sehemu pekee ambayo nitakusogezea zile exclusive zote, story zote ambazo zinakuwa zinaibuka mjini. Kama wewe ni mtu wa mitandao, basi hii ndio sehemu yako pekee ambayo unakuwa unaweza kupata story au kuelewa nini hasa kinachoendelea. Bwana, leo niko na Keizer. Ni msanii kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Flava, lakini kinachoendelea sasa hivi tunajua bwana, kwenye Keizer tushamuona kwenye mitandao aki upande wa pili kule kwa mwenzake au rafiki yake wa zamani sana ambao alikuwa ameshibana Jux, na madai mengi mengi, stories zimekuja za hapa na pale, yeye akilaumu, akiomba upande wake, akilalamika, comments zimekuwa nyingi, mshikaji anamchafua mwana, anataka kiki, kwa nini mtoto kiume analia kelele za mwenzake asingekuwa amefanikiwa, na mastori mengi yamepigwa. Sasa leo nipo naye kwa ajili ya kuweza kujua upande wa pili zaidi hasa huenda nini ambacho kinachoendelea mpaka sasa hivi Keizer kwenye mziki wake baada ya haya yote kutokea. Kwanza, my brother, you good?
Bwana Jeff, Kama kawa mwanangu.
Kama kawa? Mambo anasemaje?
Mungu mwema kaka.
Kuona mwanangu na shine all time there.
Ah, si unajua tena baraka za Mungu bro. Yeah.
Yeah, sasa hivi umekuja na kitu ambacho kimekuwa tofauti kidogo as the way watu wengi wanavyokujua Keizer. Ni msanii wewe, kuachana na kujuana na Jux tu, ulikuwa unafanya mziki wako vizuri, ulikuwa unaenda vizuri. Ni msanii ambaye ulikuwa umejipata kinamna fulani mpaka kufanya video na kina Hanscana for that time, sio kitu kidogo. Labda leo kwa kwanza interview yetu tungeweza kujua labda Keizer ilikuwaje alivyoanza issue zake za mziki mpaka ikafikia time akaweza kutoa mavideo project kwenda na ikaja akakutana na Jux. Labda kwa watu ambao hawajajua hilo, labda hawajalifuatilia, wamekuja kuona tu mambo ya Jux juu.
Yeah. Actually mimi ni mwanamuziki. Nyimbo yangu ya kwanza imetoka 2013, eh? 2013 Nitalia imetoka nadhani, yeah. Sasa 2013 uzuri wako inatoka na ndo Nitalia inatoka. So mimi nilitoka, nilimaliza O level 2010. 2010 hiyo nikaja Dar es Salaam rasmi sasa, ile kukaa kwamba rasmi. Tofauti na mwanzo nilikuwa nakuja narudi shuleni, nakuja narudi shule. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa nikawa natafuta chimbo ambalo nitaweza kufanya muziki wangu nikiwa nimetulia. Kwa hiyo kwenye kuhangaika kutafuta studio nikajikuta nimedondokea Tandale pale, kwa hiyo nikawa AM Records pale. AM Records pale, lakini ikachukua muda kidogo kuaminiwa, si unajua. Walikuwa na yani Maneke alikuwa na mind sometimes, bwana una vocal ya kitoto, Bobo anaweza akakurekodia nyimbo akaja futa, mmerekodi nini uchafu, toa. Kwa hiyo unakuta vitu vinafutwa. Kwa hiyo muziki ndio ulitukutanisha Tandale pale, kwa sababu yeye pia ni mwanamuziki, alikuwa anakuja studio pale kufanya kazi, lakini nilikuwa nikienda studio nilikuwa namkuta, mazoea yalikuwa hayajaanza kuwa hivyo. Nadhani ile kazi zetu aliona uwezo wangu akaniamini hivyo. Kwa hiyo na mimi kazi zangu zilikuwa zinatoka kipindi kile mnaona zile natoa zile kazi zangu, mimi nilikuwa najipush mwenyewe. Nitaunganisha hela ya huku, nitaunganisha hela ya huku, japokuwa yeye tulikuwa tunazungumza kwamba anatakiwa apush muziki wangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona kwamba sitakiwi kwa sometimes sitakiwi kumuomba yeye, ngoja nifanye kitu labda nitatoa muziki afu utaenda utafanya vizuri, vitu vangu vitabadilika, lakini ilikuwa bado support haikuwa hivyo yani, unajua zile. Yeah.
Labda mtu anajiuliza kwa kipindi hiko ulikuwa unafanya muziki ambapo mpaka ukaamua kufika studio Tandale pale ukaweza kufanya video ambapo unasema hela ulikuwa unaunganisha huku na huku. For that time Jux alikuwa yupo. Hela ulikuwa unapata wapi? Ulikuwa unafanya nini? Yaani hakuwa labda let's say katika ukaribu ule mkubwa kwa sababu ndo ulikuwa unaanza mwenyewe. Hela ulikuwa unapata wapi kipindi hiko cha kufanya muziki?
Pesa ndo nilikuwa napata kwa watu ambao sasa wanasikia kwamba Keizer anafanya kazi na Jux, Keizer anafanya kazi na Jux, unajua sasa. Kwa hiyo yule mtu anakuwa anakuamini, anaona au okay, ngoja mimi nikusupport. Sasa kwa nini wewe utoe? Naambia tumezungumza na brother lakini ananiambia labda wakati bado. Ananiambia wakati bado, mbona una nyimbo nzuri tu hii hapa, mimi naipenda. Yaani wewe una nyimbo kali tu, tumeongea paka na mtangazaji fulani maybe kasema ni wimbo mzuri.
Huyo msanii gani unamkumbuka alikuwa unaongea naye moment hizi?
Wasanii wengi tu.
Ruby au?
Jay Melody, Ruby. Mbona unataka kufufua vitu? Yeah, Ruby, Jay Melody. Jay Melody nilikuwa nazungumza naye sana, alikuwa anapenda nyimbo yangu ya Nafasi. Ananiambia mara kibao tukikutana kwamba brother, yani ule wimbo wako pia mi ulitu inspire, tumeandikia nyimbo nyingi sana pale THT juu ya ule wimbo wako. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza na watu wengi sana na walikuwa wanapenda kitu ambacho nilikuwa nakifanya, lakini sasa support haikuwa kubwa kama ambavyo nilikuwa nategemea.
Labda mtu anajiuliza ilikuwaje Keizer Jux akaona bora huyu awe mwandishi wangu, huyu anaweza akanifanyia vitu, au zilikuwa ni zile bro Jux, mimi na ngoma fulani kali nikuandikie au pita nayo? Ilikuwaje mpaka Jux akaamua sasa niandikie Keizer au tufanye vitu, akakuamini kwenye upande wa uandishi?
Uwezo tu, alikutana na uwezo ambao hakuutegemea kwa sababu waandishi wapo wengi mimi nadhani. Unaona Nikuite Nani kwenye interview nyingi sijasema kwamba na Walter pia alikopo alishiriki pia kuandika Nikuite Nani.
Walter Chilambo.
Yeah, alishiriki kuandika Nikuite Nani. Kwa hiyo ilikuwa ni mimi, yeye na Walter. Kwa hiyo aliona uwezo wangu.
Kwa mara ya kwanza kabisa ni ambapo
Kwanza kabisa tumeandika nyimbo zingine ambazo watu hawazifahamu, hazikutoka. Lakini tukaja tukaandika nyimbo moja inaitwa You're Mine, ukiitafuta kwenye mitandao nadhani ipo. Yeah. Baadaye tukadondokea kwenye kuandika Uzuri Wako. Sasa kuanzia hapo kwenye Uzuri Wako sasa ndo akaniambia, tuko kwenye gari, akaniambia mdogo wangu hivi unajua kwamba, lakini tulikuwa tushaandika kipande kingine mbele za watu wengine, mbele ya producer Bobu, mbele ya kina Osman, wa kina nani, watu ambao walikuwa studio. Kwa hiyo alisafiri akaenda China, alivyorudi sasa ndo tukawa tunamalizia kuandika verse 2, tukawa tunamalizia kuandika na chorus na ile hook mpaka ikatoka. Kwa hiyo hapo sasa ndo akaona, akaniambia mdogo wangu unajua tumefanya nyimbo, afu kama una kitu mdogo wangu, sasa sikiliza, kuanzia leo utakuwa mdogo wangu, unatakiwa kuwa msafi kwa sababu watu watajua wewe ni mdogo wake Jux. Kwa hiyo ukionekana mtaani huko tena ovyo ovyo tena sio smart, aibu itakuwa kwangu tena, au sio? Kwa hiyo kuwa smart, kama vipi mimi nitakuwa nakuweka sawa, vitu vingine nitakuwa nakupa mimi. Ndio rafiki ukaanza hivyo bro.
Ambapo alikuahidi ambavyo kweli alikuwa anavitimiza, mfano nini na nini for that time?
Ambavyo alikuwa anavitimiza vichache, labda kuna muda mwingine alikuwa anakumbuka mwenyewe kwamba na show natakiwa nimwambie tunatakiwa kwenda kwenye show. Kuna show zingine nilikuwa namwambia mimi, Love and Money zile nilikuwa namkumbusha mimi, bro, mbona kama hujaniambia? Anakuambia ndo nilikuwa nataka nikupigie nikuulize kama unaweza kwenda kwenye show. Oya, roho ilikuwa inaniuma kwa sababu wewe unajua mimi mwanamuziki pia. Hizo ndo platform za mimi kujitangaza kuweza kuwafikia watu wengi. Kwa hiyo yani sio eti paka nikuambie ndo uniambie, nilikuwa nataka nikutafute hapa. Yeah.
Hivi labda kwa kutuibia siri, tunakumbuka wewe ulikopo karibu na Jux muda huo pia tuko tunamuona Jux mshikaji wake mkubwa alikuwa Cyril Kamikaze.
Vichache.
Hapa tuoni tena siku hizi ukaribu kabisa wa Jux na Kamikaze, ambapo kuna picha nyingi ambazo Keizer pia ulikuwepo. Na kipindi kile ambapo Jux alikuwa na ushikaji na Kamikaze, kila muda wote wana lolote, Keizer ndio alikuwa pembeni yani kwamba kweli mdogo wake Jux kipindi hiko. Kuna nini hapa kilichotokea kati ya Cyril na Jux?
I don't know, lakini ninachojua Cyril ni mtu ambaye anafanya kazi ya serikali. Lakini pia nimeona huo ushikaji umeanza kupungua siku nyingi. Sio hata kabla hata hatujamuona huyu shemeji yetu mpya, si ndio? Tumeona Juma na Cyril hawako karibu muda mrefu sana. Ndio kama hivyo watu wanapiga kelele hawajui marafiki zake Juma wa mwanzo. Kuna wakina Freddy, kuna watu kibao, kuna wakina Jisan. Yaani kuna watu yani hawapo kwenye ile cycle ya Juma ya mwanzo. Kwa hiyo hakuna sababu ya kupiga kelele ukiwa haujui chochote. Cyril nimeangalia juzi kwenye page yake ndo nikagundua kwamba aliposti swala la harusi. Lakini ule ushikaji tena ule ukaribu hamna. Lakini ukisikiza interview nyingi za Juma za nyuma alikuwa anasema Wakacha ipo haijakufa, lakini I don't know kama Wakacha ipo. I don't know.
Ushawahi kumtafuta labda Cyril kumcheck hivi au ulikuwa hauna ukaribu naye?
Cyril nilikuwa na ukaribu naye, Aloha na nyimbo inaitwa Aloha unaijua? Nimefanya back vocals zile kwa sababu pia yeye Juma ndo amenikutanisha na Cyril. Kwa sababu Juma alikuwa akiniletea mtu. Mimi nilikuwa na mipango na yeye. Kuna interview nimesema nimeandika nyimbo za watu wengi pale AM Record, sijui Nasri kina nani. Kuna watu nilikuwa nafanya kwa love yani. Kabisa huyu namfanyia kwa love. Yule ambaye nilikuwa nafanya naye kazi na ambaye tulikuwa tunazungumza masuala ya kazi, ndio maana nambananisha. Watu wanasema sasa kama umefanya kazi na wasanii wengine mbona hao wengine huyu ndo nilikuwa naye niko tight. Huyu ndo tulikuwa tunazungumza vitu vingi, tulikuwa tunaidiana kufanya kazi. Haya, watu hawajui. Unajua kuna sheria inasema mnaweza kufanya makubaliano ya kuzungumza tu, sio lazima yawe ya maandishi. Inaitwa sijui word nini. Nilikuwa naelezewa juzi na mwanasheria mmoja. Kwa hiyo haya, bado Jux yuko kwenye tape anazungumza mwenyewe kwenye video ambayo alikuwa anahojiwa zamani, anasema Keizer alikuwa na, kwa hiyo yani hakuna sababu ya watu kuona kwamba mimi natafuta attention ama kiki ambayo itakuwa haina maana, haitonisaidia kitu chochote. Mimi ni mwanamuziki, sina sababu ya kumchafua Juma, haitonisaidia chochote. Lakini ilifika stage inabidi tu niseme ukweli na ukweli uzungumzwe, kwa sababu Bobu amefeli sana kunikataa. Bobu alifeli sana kunikataa kwenye interview moja, akasema Keizer tu ni dogo, alikuwa anashinda studio hivyo
Hilo neno Keizer unarudia mara nyingi sana la Bobu, limekumind kiasi, yani umelimind kiasi gani?
sana, kwa sababu wewe ndio ulikuwepo, afu unaulizwa swali jepesi unashindwa. Hivi kwa mfano alivyotoa lile jibu lake kwamba mimi siwezi kusema chochote kwa sababu nitaharibu kazi. Kwa hiyo anavutia ugali wapi?
Wewe mwenyewe umeelewa nini pale?
Kwamba anamkingia kifua Jux.
Yeah, anamkingia kifua Jux. Kwa hali yangu unafikiri atavutia kamba wapi? Juma ana uwezo, ana nafasi nzuri, ana spotlight. Mimi sina spotlight. Sina huo uwezo wa kusema nafanya vitu vikubwa sasa hivi, yani vikaenda haraka haraka. Kwa hiyo hivyo, yani hata hivi nilikuwa nimeposti, mimi nilikuwa nataka ujumbe umfikie yeye, yani nimeshangaa ilivyokuwa hivi, yani ilivyokuwa.
Hivi Keizer, au kuona labda kama unamchafua brand hivi, labda ungemtafuta dada yake hata Fatuma yule Fatuma Mkambala, hata mdogo wake yule Mkambala mwenyewe yule mdogo, ungeongea nao kifamilia zaidi.
Wote Salumu ananijua, Salumu Mkambala unavyosema. Fatma nilishakutana naye siku moja Sinza, akaniambia vipi, nikazungumza naye kwa ufupi, akaniambia hapana, nikamwambia mimi nimeshafanya kila juhudi, au sio? Na nyinyi pia nimeshawafuata hata kipindi cha nyuma sana, bwana ongeeni na brother, ongeeni na brother. Kama Fatma yuko real, yule ni mdogo wake, najua unajua damu ni nzito kuliko maji. Lakini kama ana upendo tu na anajua nilichokuwa nakifanya kwa mdogo wake, atazungumza ukweli. Nilishazungumza naye, nimeshajaribu kuzungumza na Jux. Unajua kuna mambo ya kusema umemchafua mtu, au sio? Tunaona kuna vitu vinatokeaga huko, dada mkubwa wa wapi huko nje anawapostigi watu, watu wamefanya vitu vya hatari. Kwa hiyo hichi sio kitu cha kumchafua mtu. Ningekuwa labda kuna vitu nimesema labda Juma sijui kafanya kitu gani, sijui kafanya kitu gani, hapo ndo unaona sasa wewe unataka kuvuka mipaka. Lakini kama nazungumza ukweli wa kazi yetu ilivyokuwa, nazungumzia kazi, naeka videos ambazo tulikuwa pamoja, matua manini.
Lakini unahisi kwa haya yote ambayo umeyafanya, Jux anaweza akakuwa open sasa au akashawishika kukusaidia kutokana na baada wewe kumsema hivi kwenye mitandao labda au kuweka wazi hivi?
Sijamsema, nimeweka wazi kwa sababu kama nilikuwa nafanya juhudi za kukuambia kila kitu, changamoto na nini na ufanyi, unajua usiniahidi, usimwahidi mtu kama huwezi kufanya kitu mwambie siwezi.
Lakini Keizer kiupande mwingine imekaa kama liti hivi, yani kama iwe shari iwe shari, kwa sababu amenzingua hataki kunisaidia, basi na mimi nayaweka wazi.
Yeah, kwa sababu unajua kuna wakati inabidi kwa sababu mimi nahitaji support, alafu pia nahitaji kuinvest kwenye muziki wangu. Na wafikiaje ma investor? Na wafikiaje Watanzania kama mashabiki zangu? Kwa hiyo lazima kuna muda nipaze sauti yangu. Na unajua, ngoja nikwambie, watu wakigundua kwamba hawawezi kukucontrol tena na una sauti, wanaacha kukuita mpumbavu au mpuuzi, wanasema yule kachanganyikiwa, ni crazy. Kwa hiyo yani sasa hapa kilichotokea ni kwamba imefika wakati nobody can control me, au sio? Kwa sababu mimi nakwambia wiki kama 3 nyuma 4 nilikuwa na Maneke Dodoma. Kuna boko alilitoa anajua mwenyewe, ndio maana nimeamua kuwazungumzia yani. Alafu hiyo ndio ilikuwa chance yangu ya mwisho nimempa, kwa sababu tulikuwa hatukuzungumza muda mrefu, lakini alikuja mara kwanza Dodoma nikamhost vizuri, akaondoka akarudi Dar. Akaja tena mara ya pili nikamhost vizuri, lakini kuna boko akatoa ambalo sikulipenda. Kwa sababu yule wewe ni babangu, tunapanga bwana, umekuja Dodoma, mimi natakiwa kwenda Dar, kuna vitu nikafuatilie. Alafu unaenda kwa marafiki zangu niliokutambulisha tu siku mbili, unaenda kulala huko, kesho unawasha gari unaondoka. Maana yake nini? Bila kuniambia chochote, hiyo maana yake nini? Achana hivyo, nimesema vitu vingi tu. Maana yake ameanza kuwa anatafutwa muda mrefu tu na Musa Babas, au sio? Bwana Musa Babas anataka kunisaidia, maana yake anakataa. Mpaka Babas akawa ananilipia nyimbo kisirisiri kwa Mr. Teacher Tita, sikufanyaga wimbo nikauacha kwa sababu nilikuwa naenda nasubiri sana na nini na nini, na nadhani hicho kipindi Tachi ndo alikuwa wa moto kile kipindi, ikabidi nipotezee. Akanilipia wimbo kwa Abidadi, upo kwenye YouTube unaitwa Galbi, upo kwenye platform zangu. Kwa hiyo hivyo
Hivi ukikutana zile comment Keizer zinasema kwamba wanaume tutafute hela tuache kulilia hela za wanaume wenzetu kama Keizer anavyofanya hivi. Unaweza kuwa unajibu nini? Hii comment imekutana nao asubuhi tu yani.
Mimi naona comments nyingi tu, lakini hamna comment ambayo inanichanganya labda kunivuruga. Hawajui chochote. Wasingekuwa washai kuona hizo video ambazo nimezifanya hapo. Paka nyinyi mnanitambua pia ni kwa sababu nilijaribu sana kupush kufikia hivyo. Kwa hiyo maana yake najitahidi kujipambania kupata hizo pesa, kupata nini, kufanya hivyo vitu paka nyinyi mnaweza mpaka mkaweza kunifahamu, au sio? Kwa hiyo nimepambana, nilikuwa nafanya kazi radio Dodoma. Mi bro nishakuwa pump attendant wa Shell. Watu hawajui, yeah.
Fanya kazi Shell, yani mafuta yale unaweka kwenye gari ile pampu tu.
Nimeshauza mafuta Shell, au sio? Dodoma huko nishauza mtumba, au sio? Lakini Mtu akiwa hajui kitu chochote anazungumza chochote anachokitaka. Unajua Mtanzania mpe tu picha.
Hivi ilikuwaje mpaka Jux mkaanza kama ushikaji ukapotea wakati ilikuwa ni mtu ana roll na wewe kila muda? Yaani kwamba kipo red carpet asipokuona lazima atakutafuta Keizer. Ilikuwaje mpaka ukaanza kuona hapa mbona kama urafiki unapotea hivi?
Kupungua, yeah. Urafiki ulianza kupungua nadhani kwa sababu nilianza sana kudai kusaidiwa kutoa kazi.
Kabla hii mambo ya sasa hivi.
Kabla ya mambo yote. Miaka ya nyuma kuanzia 2015.
Ndio mwaka gani? Mwaka gani? Acha.
2015 sasa ndo tulianza kubananishana, bwana inabidi nitoe kazi. Na kwa sababu yeye pia alikuwa ashachagua kazi ya kuilipia na niitoe na aweke nguvu ya promotion na kila kitu. Nadhani hapo ndo balaa lilipoanza. Sasa
Unahisi labda kwa nini Jux kama amesita hivi kukusaidia the way mlivyokubaliana mwanzo, au kwa sababu ameona amekutumia hivi tayari ashapata vitu manufaa kaona bora aondoke, au
sometimes na define kama ni uoga. Unajua Keizer ndo anaandika nyimbo zangu. Vipi nikimwekezea labda anaweza akachoropoka zaidi yangu, lakini asisahau kwamba yeye ana riziki yake, mimi nina riziki yangu. Alafu huenda mimi nikapata tu riziki ya kawaida ya kuwa comfortable tu kuweza kupata basic needs, alafu nisimzidi yeye. Kwa hiyo yani haitakiwi kuwa muoga, lakini pia nadhani ni ubinafsi ambao unajiwaza wewe sana, labda unawawaza wale ambao sasa hivi wamekuzunguka sana, wakwepo na wewe wajui hiyo haso yako hivyo.
hivi ni kweli Jux nyimbo zake nyingi anaandikiwa?
Yeah, it's true. Nyimbo zake nyingi anaandikiwa. Mazaidi yale kaandika Walter Chilambo, sijui
Yaani kwamba kwa ngoma ambayo unahisi
ile kwanza kabisa sijui nini nini. Ile pia Walter Chilambo. Nyimbo nyingi sana kaandika Walter Chilambo za kwake. Baada ya kuwa sasa hapo naekwa kama naekwa pembeni sasa, nikaanza kuona tu Walter ndo anaandika Walter.
baada ya Keizer pale akaanza kuletwa Walter Chilambo.
Walter Chilambo ndo akawa naye sana karibu, akawa anaandika muziki na nini, which is mimi sina shida na Walter, napenda uandishi wake, napenda kazi yake, yani it's okay yani kufanya naye kazi. Kwanza napenda, ila tu alipwe vizuri nini, chukue royalties pia zile ambazo, kwa sababu muziki bro ni kitu kinaishi lifetime.
Ila
Kwa hiyo kuna sheria zinasema waandishi, mtu yoyote aliye participate kwenye kutengeneza muziki anatakiwa kula hiyo pesa lifetime bro.
hivi Keizer, pesa ambayo unakumbukaga Jux ashaikupa ambayo kidogo ilikupo nyingi, ilikuwa shilingi
70,000. 70,000.
na hiyo ilikuwa ni ya nini hiyo?
Tulikuwa tumetoka studio, tulikuwa tunaandika sijui ni nyimbo gani hapo kabla Jackie nadhani alikuwa hajakamatwa. Kwa hiyo tulikuwa tumetoka studio sasa tusha usiku sana ndo panaelekea kupambazuka. Kwa hiyo akawa anatakiwa kuniacha. Kwa hiyo Sinza, nishushe Sinza, wenyewe walikuwa wanaenda Mikocheni. Basi alipofika sehemu ambayo inatakiwa kushuka akatoa 30,000 akasema, bwana dogo lao, kesho mimi na wewe tuko pamoja tutaonana. Yeah. Na nilikuwa nawazoea kupokea hivyo kwa sababu si ni mtu ambaye kweli mna roll wote, mnaenda kwenye show. Kwa hiyo kitu cha kufikiria kwamba hii haiwezekani, alafu mimi nilikuwa natakiwa kula kwenye kazi hiyo ambayo tunafanya wote. Si ndio kazi yetu? Si ndio tunafanya wote kazi pamoja? Yeah. Basi na nakumbuka Jackie akasema, no babe, umekesha na mwenzio and panakaribia kupambazuka, unampa hivyo muongezee, akaongeza 40,000. I remember. Yeah, hawezi kukumbuka kila kitu. Si unajua akashajipata. Yeah. Mtendwa bro ndo anakumbuka. Mtenda waga huwezi kukumbuka kila kitu.
Na watu wanasema kwamba sasa hivi Jux amshukuru sana Diamond, amembeba sehemu kubwa sana yani kwenye mziki wake, kama amempa lift moja ya kibabe yani. Wewe hilo unaliona?
It's true bro. We, Diamond ni bonge la daraja. We hujui kwamba ukiweka mguu pale shughuli inakuwa ni umeondoka. Yeah.
Yaani kwamba huenda hata kimataifa sasa hivi the way tunavyomuona Jux Mangoma kukaa kwenye trending Nigeria huko tusinge.
Juma ameshafanya mavideo South Africa nyuma, umesahau? Alikuwa kafika hiyo level alofika? Hapana, eh. Kwa hiyo kuna mchango, yani kuna mchango pia wa Nasibu pale mkubwa sana wa yeye kuweza kuwa hivyo ambapo amekuwa. Yeah.
Sawa basi mwanangu Keizer, tunakumbuka wewe ni msanii na tunaelewa wewe ni msanii. Kuachana ambao wanaendelea wewe na Jux, nini ambacho tujiandae mashabiki zako ambacho tunatamani pia kukuona ukirudi na vitu kama hivyo, na yote yaliyotokea Jux amesha kucheck labda kupigia simu au uongozi wake?
Anicheki uongozi wake ulipigiwa simu, nilisikia kwenye interview akashindwa kusema chochote. Bobu naye akashindwa kusema chochote, akasema kwamba ataharibu kazi. Kwa hiyo Juma yeye kila muda mimi namwandikia basi, kwa sababu sasa hivi interview zote ambazo nimefanya recently nimesema basi na yeye atoke aseme, atoe statement, kwa sababu mimi nishaongea sana na bado naendelea kuongea kwa sababu nina vitu vingi tu vingi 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 vingi. Kwa hiyo kama kuna kitu bwana, unajua labda kuna vitu personal, watu wengi wameniuliza kuna kitu personal ulimkosea, atoke aseme bwana dogo alifanya 1 2 3 ndio bwana mimi nikaamua kumpotezea. Yeah, lakini hamna kitu cha msingi, hajanicheki wala nini.
Labda Keizer hujaona labda kuachana naye Jux ufanye mambo yako tu mengine yaende, yani aze umuhitaji kwenye engo yoyote.
Kuachana naye inawezekana, lakini pale kuna haki yangu bro. Mimi nilikuwa ni mwandishi wa zile nyimbo. Na wale wanajua kwenye mioyo yao ukweli, wanaujua wao, ukweli wanaujua kina Maneke, ukweli wanaujua kina Bobo ambaye tulikuwa studio, watu wengi tu wasanii ambao walikuwa wanakuja pale M Records. Kwa hiyo pale kuna haki yangu, na kiukweli sidhani kama ni kitu kizuri, yani haki ya mtu kuwa inapotezwa au inaletewa mieyusho mieyusho.
Unafuatilia kisheria labda?
Ya, nipo kwenye hizo process, nazungumza na wanasheria, wananielekeza, wananiambia vitu vya kufanya na nini. Kwa hiyo jambo likiwa limekaa kabisa sasa kisheria, basi mtaona nitawaambia kwamba sasa mtu yote akiniuliza nitaambia bwana, jambo sasa liko kisheria, kwa hiyo siwezi kusema chochote tena.
Keizer, mimi kwa kumalizia naomba unipigie rhymes fulani, mistari fulani ambayo ya ngoma ambayo wewe mwenyewe uliandika kwa mkono wako ya Baya Jux. Kwa kumalizia, kwa hata watazamaji pia mashabiki zako, kwa sababu najua wanakumbuka uwezo wako na ability yako kwenye Bongo Flava.
Baby, mami, jina gani ni sawa? Nikuite nani darling, mami, kwako ikawe sawa. Na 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 na. Kama zawadi mimi nitakupa dunia, uitawale mama we, hey, yeah. Mfano wa bahari Juma mimi naelea, nimejifia kwako we, hey, yeah. Kamilishe uzima wangu, ukamilishe na nyumba yangu, ukawe amani ya moyo wangu milele, yeah, yeah, yeah. Wajua kwako mimi ni mtoto tu, na jina lako mimi nitachora tatu, ushanificha changu kiatu, wajua kwako baby I love. Unaona hizo wajua kwako wajua hizo zilivyojirudia, alikuwa hataki. Sasa hicho ni kipande changu chote bro, hapo hamna hata neno la Walter wala la nini, lakini hiyo verse hiyo ambayo nimeimba hapo kuna maneno ya Walter, kuna vitu vingine hivyo. Mfano kuna nyimbo inasema misisiki napata raha nitasubiri moani na sioni. Unajua pale tulikuwa tunataja nyimbo zake, hiyo ni siri na hapa misisiki, mimi ndo idea yangu ile, napata raha nitasubiri moani na sioni, baby kara mi long time nimedata na we. Sasa bro, vitu kama hivyo unafikiria idea kama hiyo na watu hawajui hiyo siri kwamba pale tulikuwa tunataja.
Lakini Keizer, inamaanisha kama unamtungia Jux hivi, inamaanisha ukifanya serious on your way mzee, una uwezo zaidi ya Jux au kufikia mafanikio aliyofikia Jux.
Yeah, sure. Na ndio nipo kwenye harakati na niko tuna mazungumzo na Genius, kuna kazi tulishazifanya, inabidi nikazifanye marekebisho, nikazirudie. Kwa hiyo inshallah vitu vinakuja soon soon yani. Kwa hiyo kikubwa kwanza sikuwa nasema haya yote ili hamna sababu yote ya kumchafua Juma au kusema kitu chochote ili nimharibie Juma. Kwa sababu mimi sidhani kama mimi naweza kufikia ukubwa ambao Juma alokuwa nao sasa hivi eti nikawa na hiyo nguvu ya kuwashawishi watu sasa basi hapana.
Watu ndio wanaona umefuata kiki, upepo.
Yeah. Kwa hiyo kikubwa nilikuwa nataka support yao, lakini pia napaza hivi sauti kwa sababu kuna watu wananiona, watu wanatakiwa kuinvest, lakini pia kuna wadogo zangu wanafanya music kama mimi, watakuwepo kwenye mastudio, watakuwa na wasanii kwa sababu sisi ni wanamuziki. Kwa hiyo
Hata Jay Melody pia ashalalamika haya.
lalamika vitu kama hivi. Mimi sio mtu wa kwanza bro. Jay Melody kasema kuwahi kulipwa tena yeye, yani nyimbo zilikuwa zinachukuliwa kinamna bora hata mimi ambaye nilikuwa nashiriki kabisa. Yeye nyimbo kasha rekodi kashamaliza, anatokea mtu anakuja anasema bwana, kwa sababu nyimbo hii ina hit hapa studio, msanii anayefanya vizuri pia huko nje wa THT ni Nandy, anapigiwa debe apewe nyimbo yeye. Bro, yani sisi pia ni watoto wa watu. Sisi pia tuna familia. Mwanangu Jay pia kwao unajua ni Tandale kwa Mtogoli. Kwa hiyo lazima ilikuwa tu yani roho. Yaani bro, lazima roho itakuuma tu. Yeah man.
Eh bwana, mimi nikushukuru sana kwa time yako Keizer.
Sana Jeff.
Yeah, sasa kwa mengi zaidi ambayo utakaotupa sisi tutazidi kufuatilia kwenye mitandao yako na mashabiki zako, na maana utakuwa umesikia. Mimi na imani mtazamaji utakuwa umeenjoy sana. Behind the camera kumuita Levocatus, mimi naitwa Twitch kutoka ST Bongo and this is how we do.